Maagizo aliyotoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa mkoani Manyara mapema Aprili mwaka huu ya kutaka wawekezaji wa sekta ya madini mkoani humo kuchangia kikamilifu sehemu ya faida wanaopata katika miradi ya jamii yameanza kutekelezwa. Jamila Omar kutoka kule mkoani Arusha anayo taarifa zaidi.
Miradi inayotekelezwa hivi sasa ni pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa 7 katika shule ya msingi Songa Mbele iliyokuwa ikikabiliwa na mlundikano wa wanafunzi darasani iliyopo katika kata ya India Mtu Mererani, pamoja na ujenzi wa kitengo maalumu cha mama na mtoto kilichopo kituo cha afya Mererani. Akikagua miradi hiyo, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameonyesha kuridhishwa na utekelezaji wa maagizo hayo ya waziri mkuu baada ya kukagua maendeleo ya miradi hiyo, huku akitoa wito kwa wawekezaji kuendelea kushirikiana na wanajamii katika utekelezaji wa miradi mingine ya maendeleo inayowalenga moja kwa moja.
Lakini kitu kikubwa ambacho kimenipa raha ndani ya moyo wangu ni wakina mama wanavyoteseka wakati wanajifungua, hawana mahali pa kwenda, hawana hospitali nzuri. Leo tumeona wenyewe pale, nimetembelea hospitali, nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Kama ni Tomaso basi mimi ndio Tomaso, nimeona pale.
Leo Mungu ametuletea mkombozi. Tanzanite One kwa sasa hivi ni Mererani.
Hussein Gonga na Faisal Sheiba ambao ni wakurugenzi wa kampuni hiyo wamesema uwepo wa wodi ya mama na mtoto yenye uwezo wa kufanya upasuaji utasaidia kina mama takriban 200 kwa mwezi waliokuwa wakifuata huduma hiyo jijini Arusha, umbali wa kilomita zaidi ya 60.
Madarasa haya matano ni kwamba ndio kama jinsi mnavyoona yamefika hatua za mwisho mwisho. Nafikiri mpaka baada ya miezi miwili madarasa yataanza kutumika.
Wajibu wetu sisi kwa kimsingi kabisa kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanapata elimu katika mazingira ambaye ni mazuri.
Tutakuwa na madarasa ya kutosha, kwa hiyo hata kazi hatutaijutia kama jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametekeleza ahadi yake ya kumpatia bajaji kijana Ali Marwa, mkazi wa Mererani, ambaye ni mlemavu wa miguu, ikiwa ni ombi maalumu lililotolewa na kijana huyo wakati wa ziara ya Waziri Mkuu mkoani Manyara, ambayo imekabidhiwa kwa niaba yake na mkuu wa mkoa Dr. Joel Bendera.
Na mimi nataka nichukue nafasi hii rasmi mbele ya umati huu kumkabidhi Ali chombo ambacho waziri mkuu alimwahidi, na leo sasa na mimi nakikabidhi rasmi.
Waziri Mkuu, Mungu amuongoze vizuri kwa utu anaofanya.
Jamila Omar, Channel 10, Mererani, Simanjiro, Manyara.